Kina Dojo tulikuwa kwenye tours enzi zile, Fiesta tulikuwepo wote, Kilimanjaro Awards tulikuwepo wote kwenye tour zile. Kwa hiyo ninawafahamu vizuri sana na Dojo namfahamu vizuri sana. Hata mara ya mwisho tumekutana akawa ananiambia kwamba ana biashara zake Kariakoo na nini, nikampa pole ya kuvunjiwa ile nyumba nini. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana sana tu sana. Dojo ni mtu mcheshi sana. Cheshi sana. Mimi na yeye tulikuwa tunatofautiana kwenye jambo moja tu ambalo siwezi kulisema, lakini ni mtu mcheshi, ni mtu mzuri. Yaani mimi alikuwa mshikaji wangu. Alikuwa na mambo mengi sana, lakini kikubwa tu, sababu siwezi kusema kwamba naweza kutumia muda gani, lakini kikubwa ni kwamba ni real talent. Alikuwa na real talent. Yaani ni kipaji kikubwa sana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuandika, na uwezo wa kupiga chombo, ana uwezo wa kuimba, na sio wasanii wote wana uwezo hivyo. Mimi mwenyewe siwezi kupiga chombo chochote. Naweza kuandika tu na kuimba. Kwa hiyo ni mtu mmoja mzuri sana, na mimi alikuwa ni mtani wangu. Kwa hiyo alikuwa na girlfriend by then ambaye siwezi pia kumtaja, lakini nilikuwa namzingua sana, namzingua mno. Kwa hiyo hivyo sio nzuri kujichukulia sheria mkononi, sio nzuri. Mimi nakumbuka nilipokuwa mdogo nilikuwa naona watu wakipigwa, mimi nilikuwa nakaa Magomeni, Magomeni Mikumi kule. Kibaka alikuwa akikamatwa, anapigwa, anapigwa, madamu yanamtoka. Haikuwa ni kitu kizuri kusema kweli, kwa sababu hatuna uhakika, yaani haujui kwamba ni kweli amefanya au hajafanya, lakini kila mtu anayeungana pale na yeye anaamua tu kurusha jiwe, kufanyaje, na kwa sababu watu wana ile hali ya kwamba alishawahi kuibiwa huko nyuma na anakuwa na hasira hizo. Lakini watu watambue kwamba nchi inaongozwa na sheria, katiba na sheria. Kwa hiyo wafate sheria. Kama mtu ameiba kitu, mchukueni mpelekeni sehemu. Lakini kwa mfano mtu kama Mandojo, kwa situation ambayo tumesikia, ambayo hatuna uhakika nayo pia, ni huzuni, kwa sababu nani asiyemjua Mandojo, to be honest, hata kama ni mtoto wa 2000, juzi tu Mandojo kila siku anahojiwa, amefanya Bongo Flava Hanas. Kweli ufuatilii mitandao, lakini hata kwa appearance huwezi kuona, kwa sababu appearance ya Mandojo sio ya kwa kibaka. Yaani sio kabisa. Kwa hiyo hili jambo lipigwe marufuku kwa yoyote ambaye anashiriki kitendo cha kumpiga mwizi, yaani kujichukulia sheria mkononi. Yaani isiwe tu leo kwa Mandojo, hili ni funzo kwa sababu tayari imetokea kwa mtu ambaye anajulikana. Lakini kuna vijana wengi tu huko mtaani ambao labda hawana maisha mazuri, anapita tu sehemu anaonekana kwamba ni kibaka. Mfano mzuri, juzi mimi nimeenda Yanga pale. Kuna kijana ambaye alikuwa ametuibia chupa pale. Lakini kakataza, tukamwambia msimpige, mwacheni. Mpelekeni kwenye maeneo ambayo yanahusika. Umeona? Lakini kujichukulia sheria mkononi sio kitu kizuri. Yaani nisingeweza kuruhusu mtu apigwe mbele yangu.
Nilipata taarifa mapema sana, kwa sababu licha ya kuwa katibu mkuu wa TUMA, lakini pia Mandojo mimi ni rafiki sana sana, yani ile sana, na familia inajua kama mimi yule ni rafiki yangu, Domokaya anajua kama yule mimi ni rafiki yangu. Kwa hiyo walivyopata tu taarifa kwamba amefariki, pale pale walinipigia, na aliyekuwa naye pale hospitali pia alinipigia kwamba ninavyozungumza hivi mwanao kafumba macho. So ilikuwa ni habari mbaya kwangu, yani naweza kuthubutu mwaka nimefiwa na mdogo wangu kuzaliwa naye baba mmoja, iliniuma, lakini ilikuwa ni habari mbaya sana kwangu, maana juzi juzi tu nimekuwa nikifanya nao mimi events Mandojo na Domokaya, nimewapa hapa vimeo viwili vitatu, na tulikuwa tunapanga mengi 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 sana, na bahati mbaya juzi juzi pia ndio nikagundua kumbe miaka yote ananitaga bro, kumbe kwangu mimi ni mkubwa kiumri, japokuwa mimi nimtangulia kwenye sanaa. So ni msiba kiukweli ambao ulinigusa sana sana nilivyosikia, sikuwa sawa. Watu hawajui mimi na Jemo tulienda kwenye show Arusha. Sikumbuki ilikuwa ni show gani, lakini siku tuko hotelini waliibuka Mandojo na Domokaya na watu wengine wa Mandavako wana magitaa na nini, wanaimba huko, wanapiga gitaa, wana rap, wanapiga magitaa. Sisi tukaona kile kitu kama ni kitu kigeni. So Jemo akamwambia kwa nini msibuke da? So alivyoibuka da akamtafuta Jemo siku hiyo, akaibuka pale studio. Mimi na Jemo ndo tukawa tunaambia Majani, unajua na Majani pale Bongo Records sio tulikuwa tuko wasanii kibao, lakini kuna wale wasanii ambao walikuwa wako karibu naye mno. Hao wasanii ambao walikuwa wako naye karibu mno ndio mimi, ndio Jemo, ndio Juma Nature. So ilikuwa ni rahisi kumconvince Majani kumwambia bwana, Watu hebu wasikilize. Na Majani unajua na huwa na zile kwamba hebu tupe kidogo. Kwa kaanza kupiga magitaa na wanaimba wanafanya nini nini. Ikawa ndio nitoke yao, nitoke vipi yao. Na kiukweli baada ya pale ilikuwa ni safari, kwa sababu walikuja na kitu kipya kwenye muziki wa Bongo Flava ambao wasanii wengine walikuwa hawafanyi. Kwa hiyo ndio kama unasikia kazi yake Mola imetengenezwa Bongo Records. Wameshiriki na baadhi ya kama ngoma kama ile kuna gitaa mule ndani. Wamepiga Nikupe, wamepiga magitaa mule ndani. Kwa hiyo ilileta kitu ambacho tulikuwa tunatamani muziki real ule ambao wa kupigwa vyombo live, wenyewe walisaidia hicho kitu kuwezekana. Mimi nimeimba nao wimbo unaitwa Story, ambao ni moja kati ya nyimbo zangu pendwa sana na Bongo wengi wanaifagilia. Mandojo amepiga gitaa kwenye ile ngoma. Na unakuta anavyosema, jana nilikuwa nahojiwa sehemu nikamwambia Mandojo alikuwa ni chizi muziki, mkikutana lazima muimbe. Mimi nimekaa nao tu koko, tunakula zetu good times, nikaanza kuwasimulia bwana, nakumbuka mimi nilienda Mwanza, sasa wakati narudi kufika sehemu fulani bwana ikatokea mzinga, ikawaje? Nimeendelea kuwasimulia mpaka ile ajali, mpaka napelekwa Tumbi, mpaka sijui na nini nini. Pale pale Mandojo akaanza kuimba ni story ambayo Sogi anatusimulia. Wakaimba wakaimba, nikamwambia kwa nini tusiende studio? Kweli tukaenda studio, mimi nikakaa kwenye mashine pale, wakawa wanapiga na gitaa. Tukarekodi. Majani anakuja nakuta ngoma imeisha. Yeye akaja tu kwa ajili ya kufanya mixing, ngoma ikatoka. So kuna njia ambazo walipita wao, walikuwa na uniqueness, yani upekee tofauti na wasanii wengine. Mimi nimeimba mziki kabla yao miaka kibao, lakini nipe gitaa leo mimi siwezi kupiga. Na bahati mbaya mara mwisho ambapo nimewapa show ilikuwa sehemu moja Mbezi Beach, ambapo ni mtaani mimi napokaa. Wakanifuata hiyo sehemu mapema wote na washikaji zao wengine, wamefika pale wakawa wamenunua nyuzi mpya kwenye gitaa la Mandojo, akazifungia pale pale. Mimi na marafiki zangu wengi ambao na chill nao ni wazee wa staff. Wale wazee wakawa na, kwa hiyo hawa ni kina nani? Naambia kina Mandojo na Domokaya. Wameimba nini? Nikawa nawaimbia ngoma mbili tatu. Wale wazee, bwana tunakumbuka nyimbo zenu. Mandojo akaanza kuwaimbia wale wazee pale, aliimba zaidi ya nusu saa. Kwa hiyo juzi jana mimi mtaani pia wale wazee yani wamekuwa wapole, wana kwa kijana yule aliyetuimbia pande ameuawa, umenielewa sijui. So walikuwa na kitu fulani cha ziada. Hata wale wazee walikuwa wana enjoy kwa sababu wanaimbiwa na mtu ambaye pia anapiga gitaa pale. Wale wazee wamekuzwa na muziki wa design hiyo. Kwa hiyo upekee wao kiukweli kabisa watu wataendelea kuukumbuka. Na binafsi namuonea huruma sana Domokaya, maana nimezungumza naye sana hadi leo ananiambia au tufanye sogi na Domokaya, mimi nikawa nacheka. Ile Mandojo na Domokaya itamtesa sana kwa muda mrefu. Dojo ni mtu ambaye yani kwa kipindi cha hivi karibuni ni mtu ambaye hawezi kupita siku hajatuma SMS ya kusalimia au hajapiga simu kunitania, mdogo wangu mbona mpaka sasa hivi hujanipigia simu kuniamkia. So hata ile safari ya Bongo Records ya Manyara, mimi nilikuwa niko na kazi Tanga. Tuna group la WhatsApp la ile safari na nini, na si Bongo Records tu, kwa sababu Lina hajawahi kuwa Bongo Records, Stamina hajawahi kuwa Bongo Records, Matonya hajawahi kuwa Bongo Records, lakini kwenye ule mchongo pia wamo. Nasikitika kwa sababu kulikuwa kuna mengi mazuri kwenye ule umoja wetu yanakuja, ila Mandojo amepishana nayo. Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, lakini wengine tunatangulia. So hata wasanii kina Afande Sele, kina Jemo, kina nani wote, yani ni kama watu wamepigwa na baridi. Hata tajiri mwenyewe ambaye alitualika kule, na yeye mwenyewe japokuwa yuko Tanzania, lakini kapigwa na baridi.
Tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 mchana huko katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, mtu mmoja ajulikanaye kwa jina la Joseph Francis Michael maarufu kama Mandojo, umri wake ni miaka 46, Mkuria, mwanamuziki, mkazi wa Nzuguni B, alifariki akiwa anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Siku hiyo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 11 alfajiri, Joseph Francis Michael kwa jina maarufu Mandojo alikutwa ndani ya uzio wa kanisa Katoliki parokia ya Watakatifu Wote lililopo Nzuguni B, huku akiwa amejificha katika banda la mbwa. Akiwa kwenye banda hilo, mlinzi wa eneo hilo aitwaye Raphael Kenneth Ndamahunwa, umri wake miaka 26, yeye ni Mgogo ambaye ni mlinzi wa kanisa hilo ambaye ni mkazi wa Nzuguni B, alisikia mbwa wanabweka kwa nje ya kibanda chao, na alipofika eneo hilo aligundua kuwa kuna mtu amejifungia ndani ya chumba kimojawapo cha banda hilo. Hilo banda lina vyumba viwili.
Lenye vyumba viwili, hivyo alifungia mbwa kwenye chumba kimoja na kuanza kupambana na mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani, na aliomba msaada kwa waumini waliokuwa wanaenda kanisani kwa ibada ya misa ya kwanza ya siku ya Jumapili, ambapo walifanikiwa kumdhibiti na alifanikiwa kumdhibiti kwa kushirikiana na waumini wengine, na pia walifika polisi katika eneo hilo na kumchukua mhanga na kumpeleka hospitali ya mkoa wa Dodoma. Jeshi la polisi mkoa wa Dodoma linamshikilia Rafael Kenneth Damahunwa ambaye umri wake ni miaka 26 kama nilivyoeleza hapo juu, ambaye yeye ni mlinzi wa Nzuguni B kwa mahojiano kuhusiana na tukio hilo, huku mwili wa marehemu ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti kwa ajili ya kufanyia uchunguzi na wa daktari ili kubaini chanzo halisi cha kifo chake. Uchunguzi wa tukio hili bado unaendelea. Kwa sasa anashikiliwa huyo mlinzi mmoja.